Fainali ya Azam Federation mnaenda kukutana na Azam FC katika uwanja wa Chamazi, nadhani kitu kama hicho, na mchezo utakuwa mgumu kwelikweli, na watani wenu wanaenda kukutana na Singida Big Star kuelekea mchezo wa nusu fainali. Hatihati fainali wanasema tunataka tukutane, wanasema kauli mbiu tusikimbiane. Hatua ya nusu fainali kwa Azam FC, imani yako iko wapi? Uhakika wapo wapi kwenye ushindi mchezo huu?
Uhakika wangu kwenye ushindi mchezo huu lazima ni kwambia nini katibu wangu hapa kwamba kwenye ligi huku kwetu kushakuwa kugumu sana. Yaani ukiangalia labda mpaka apoteze Yanga karibia mechi kama 4, kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo hii Azam Federation kwetu sisi ndo kama ligi yetu ya pili. Kwa hiyo sidhani kama tutaidharau na tutaibeza. Kwa hiyo kwamba fainali Simba anaenda bila shida. Azam ni wadogo zetu, wakae kwa kutulia kwamba tunaitaka fainali. Hatuna kikombe sisi kingine zaidi cha kujitetea zaidi ya hichi cha Azam Federation.
Na hicho ndo kikombe ambacho unaweza ukapapatuana. Mchezo wa ligi ya mabingwa sasa barani Afrika ambao utaenda kuupiga na Wydad Casablanca. Draw imechezwa na ameonekana kupangwa na Wydad na watu wamebeza kweli kweli na wamecheka. Uhakika mwenzako amesema kwamba uhakika upo kushinda humo and away kwa Wydad Casablanca kwa sababu Simba ni timu kubwa. Anasema kwamba ukifika hatua ya robo finali, timu 8 zinazoingia robo finali zote ni kubwa, zikufika kwa bahati mbaya na ina uwezo wa kupata matokeo ndani na nje ya uwanja wa nyumbani. Kwako?
Kwanza ile draw ilivyochezeshwa pale, walionekana baadhi ya viongozi wa Yanga walicheka baada ya Simba kutajua Wydad Casablanca, wakacheka. Ina maana uchekaji ule kama wametubeza kwamba sisi tena tumeshaumaliza mwendo, lakini watambue kwamba huu ni mpira na mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna suruhu. Ila iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa hatuwezi kukubali kufungwa kivyo vyote ile. Kama walitupiga Raja Casablanca goli 3 na wao wakahisi kwamba nao wanaweza wakaja wakafanya hivyo, hicho kitu hakipo, na nina imani timu yangu tutafika ambapo tunapohitaji.
Na mnaonekana mmepoa kweli kweli wana Simba na kapu la magoli mnaonekana mmepoa kweli kweli. Sijui ni somo kali au ni nini au kidogo niwaamshe. Wana Simba! Wana Simba!
Kama tuwafungi vile, kama tuwagongi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Kama tuwafungi vile, kama tuwagongi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Hii ndo
Ah, kweli utamu mpo. Walipoa walionekana wamekaa kimya kweli kweli, niuliza vipi? Mbona kama hivi jamani wana Simba? Kapu la magoli mnanipozesha. Toka tumefika afu kumbe mna nyimbo bwana. Wanaitwaje?
zipo nyingi sana.
Kama tunafanyaje?
Kama tuondoki vile, kama tuwafungi vile.
Kama tuondoki tena. Ah, wataumia. Bado tuna wana Simba wengi ambao wamefika. Kuna wengine ambao wamechelewa chelewa. Kuna Bigi hapa amefika. Na pia upande wetu wa kushoto tuna kamanda mwingine hapa. Wote uwanjani wanaonekana. Bigi umekaa mbali sana. Vipi bwana? Una uhakika nini? Eh?
Mimi na uhakika.
Ah, mbona unaonekana una off off sana? Hebu shika hilo kapu la magoli kwanza. Lina magoli ya Jean Baleke humo. Ina magoli 5 ile ya wiki hii. Eh bwana, kwa majina yako tafadhali.
Eh bwana, mimi naitwa Justin Venance Kasiupa aka Marafyale wa Kapu la Magoli.
Bwana Justin Fupa.
Kasiupa.
Kasiupa.
Kwanza mimi kwenye maisha yangu na historia na ili kapu la magoli. Kwanza toka mechi za Yanga na Simba mpaka sasa hivi wana Yanga tunawadai magoli kama 9. Kuna 5 bila, afu kuna 4-1. Kwa hiyo kuna magoli kama 9 hapo humu Yanga ambao tunawadai bado hawajatulipa.
Na una kipi cha kusema sasa kuelekea michezo ambayo unaenda kukutana nayo tarehe 16?
Sisi tunawaambia tu Yanga kwamba ujue kwanza Yanga wanasema wana timu nzuri, lakini watambue kwenye timu yao nzuri mpaka sasa hivi kwenye ligi hawajatufunga. Ushansoma? Kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi hawajatufunga. Kwa hata wanaposema wana timu nzuri huwa sisi tunawaangalia tu, lakini wakija kucheza na sisi timu yao nzuri huwa haionekani. Kwa sababu Yanga iliyotufunga sisi sio Yanga hii. Ni Yanga ile ambayo yani mpaka sasa hivi hatuamini kwamba Yanga hii ilitufungaje. Umeona? Kwa hiyo tunawaambia tu Yanga kwamba wajiandae na matokeo yatakayotokea. Kwa sababu mara nyingi Yanga waga wanakuja kucheza na sisi wanakuwa na matokeo ya aina moja tu.
Na Simba imeonekana kila anakoenda wana kapu la magoli mnakuwa wengi, hususan wewe mwenyewe. Kila sehemu Simba inakoenda wewe unakuwa mhusika wa sehemu la tukio. Kila unakopita na wewe upo. Unajibalance vipi kati ya kwenda kuishangilia timu yako ya Simba Sports Club na kwenye kazi zako binafsi? Maana tunajua kwamba lazima uwe na kazi bwana ambayo inakuingizia kipato kuweza kupata tiketi za kwenda uwanjani na kufanya safari zingine tofauti tofauti. Muda wako sasa unavyo bargain, una bargain vipi kati ya uwanjani na kazini?
Ujue bwana, maisha unavyopanga ratiba zozote zile, hata nyumbani kwako lazima upange ratiba kwamba kuna ratiba hii na ratiba hii. Ujue watu wengi sana, hata mashabiki wengi wanaona kama kapu la magoli linavyosafiri kwenda sehemu wanadai kwamba wanalipiwa. Lakini hii bwana, kila mtu unavyoona hapa anajihudumia mwenyewe kuanzia mechi, yani kula, kulala, kila kitu. Yani kiongozi hakuna, yani chochote. Hata walivyoenda Uganda, kuna baadhi ya mashabiki walienda Uganda, kama uliliona kapu la magoli, hakuna mtu aliohudumiwa. Kwa watu wengi wanajua kama viongozi wa Simba labda wanahudumia kapu la magoli, lakini hapa kapu la magoli wanaenda kwa pesa zao wenyewe.
Kapu la magoli inaenda kwa pesa zao wenyewe. Mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo imekuwa migumu sana na timu zimekuwa ngumu sana, lakini Simba imeonekana kuwa timu ngumu kwenye uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu sidhani kama kuna timu barani Afrika ambayo inakuja kucheza Tanzania inasema inaenda kuchukua alama tatu. Imekuwa sumu kabisa ikifika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siri ya mafanikio, sababu inayopelekea Simba kufanya vizuri kabisa katika uwanja wa nyumbani ni nini?
Ujue kwanza ni jinsi ya kujiandaa tu. Ujue kwenye mpira wetu wa Kiafrika inaonekana kwamba ukiwa nyumbani wewe ndio una advantage ya kushinda. Sisi kama Simba tunapotumia uwanja wa Mkapa huu kwenye mechi kama 25, mtu aliondoka na pointi ni naona ni Raja na wale nani wale Galaxy, afu na wale wa nani wa Msumbiji ndo waliondoka na pointi moja, lakini kwenye mechi zote 25 Simba katoka zaidi ya mechi 24, mechi 23 kashinda.
Songo, yule Songo.
Ushansoma? Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi sisi Simba ni wakubwa. Kwa mfano sasa hivi ukiwachukua Simba ukawapeleka South Africa wanazidiwa na Mamelodi tu. Ushansoma? Ukawachukua Simba ukawapeleka Misri, anayemzidi ni Al Ahly tu. Kwa sababu hata ukienda wao Misri, timu iliyoingia robo finali tatu kwa miaka 5 kwenye kombe hili la klabu bingwa Afrika hakuna. Ushansoma? Kwa hiyo sisi tunapokuwa namba 8 ni namba 8 ambayo tunafika kwa uwezo wetu. Hawa ndugu zetu sasa hivi ukiwaangalia wako sijui nafasi ya ngapi sijui. Hata ujue, hata ukimwangalia Ally Kamwe anavyocheka sasa unajiuliza huyu anacheka nini? Kwa sababu sisi tunacheza na wakubwa wenzetu. Ile ni michuano ya walofeli. Unajua kuna vitu vingine Haji Manara anaongeaga ukweli. Ila sema sasa akiongea upande wako unaona kama nakuumiza. Alisema hii michuano ya loser. Yaani loser. Kwa mfano ujue loser, unajua maana ya loser? Loser ni kwamba wewe ukifeli ukikutana na walofeli wenzako lazima kutakuwepo alofaulu. Ndo aliko ndugu zetu. Ushansoma? Ukimchukua kwa mfano, ukiwachukua hawa Vipers waliowafunga Yanga. Alikuja huku akamtoa TP Mazembe. Ushansoma? Kamtoa nani? TP Mazembe. TP Mazembe ambayo wameenda kucheza naye wamemtoa, afu unajisifu. Sasa unaona kwamba timu yako inapanda au inashuka?
Inashuka.
Inashuka kwa sababu sisi Simba sasa hivi unapomzungumzia TP Mazembe yuko chini yetu. Sisi weusi wenzetu, yani vilabu vya weusi wenzetu vilivyotuzidi sisi ni Mamelodi na Petro de Luanda, lakini wenzetu wote weusi wenzetu unaowajua wewe wako chini yetu sisi. Kwa hiyo lazima watu watuonee wivu. Leo hii Yanga anaenda kucheza robo finali, lakini Yanga hata akifika nusu finali hela anaochukua sisi tuliochukua robo finali ni kubwa kuliko yeye. Sasa unajiuliza ile michuano wanakocheza Yanga kule, hata ufike finali bado una jina, kwa sababu mwangalie RS Berkane kachukua ubingwa leo kwenye vilabu 8 bora yumo.
Hayupo.
Kwa sababu gani?
Ni mashindano madogo.
Basi kwa ndo ulielewe hilo kwamba kuna sehemu hata ukiwepo wewe unaonekana mdogo. Leo hii kwenye nchi hii sisi kama Simba Sports Club tuna watu wetu kwamba timu hii kila mtu tushampiga goli za udhalilishaji. Tunapozungumzia goli za udhalilishaji ni kuanzia goli 3 kwenda juu. Kila timu unaoiona leo hii tukisema bwana mtu asimame ambaye hajawahi kudhalilishwa na Simba afanye hivi, hakuna atakayetokea. Kwa sababu Yanga ukimuuliza jipige hivi atajipiga.
Hata
Azam
Afanya akifika panaacha.
na ndo maana sisi lengo letu
Mwanagwe mwanagwe.
sisi lengo letu ni kwamba huyu umemwona huyu nani F kala chuma ngapi?
yes. Kala chuma tano.
Naye mwenyewe unajua sisi ili usipigwe goli nyingi ukipanda ushuke. Geita naye mwenyewe alipanda tukawa hatujamfanya chochote, akaleta mdomo mdomo, akala chuma 5 naye akatulia. Huyu naye kaja, wameimba wimbo wao mle, tunamtaka Simba, tunamtaka Simba, tukamwambia bado Simba, bado Simba. Sasa waulize wimbo wanaimba tena?
Nini neno lako la kubwa katika uongozi wa Simba pamoja na Simba Sports Club ambao waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuelekea mchezo wa tarehe 16 pia na michezo mingine ambayo imesalia?
Mimi bwana, kwa viongozi wa Simba na washauri tu kwenye usajili. Unajua kuna usajili ambao tumeufanya tumeonekana tumekosea kidogo. Mpaka sasa hivi hawa ndugu zetu, kwa sababu ukiangalia leo hawa wanaongoza kwa pointi 8, lakini sisi mechi tulizopoteza ni mechi ambazo tulisuluhu. Mechi tulienda kusuluhu na tulisuluhu na nani na huyu nani huyu? Hawa nani hawa Singida, ushansoma ndio leo tupoteza, kwa sababu mpaka sasa hivi hawa Yanga tunaenda nao hivi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana sisi kuna vitu ambavyo tu kidogo tu sidhani kama vitarudia tena kwa uongozi.
Na lingine kwa Watanzania ambao wana Simba Sports Club ambao wanawatazama hivi sasa,
Kwa Watanzania bwana, sisi tunasema kwanza tuna surprise kwa Raja, kwa sababu sisi miaka 20 iliyopita kuna mtu alikuwa bingwa mtetezi anaitwa Zamalek. Tulimvua ubingwa wake. Kwa hiyo na huyu Raja mwenyewe huyu ajiandae, kwa sababu si bingwa
Wydad Casablanca.
na wachanganya bwana, wote wanafanya sana. Huyu Wydad, kwa sababu wote nikishaangalia Casablanca zile zinanichanganya. Huyu Wydad Casablanca tunamwambia tuna surprise yake, kwa sababu hata Wydad anapokuja kucheza hapa anajua, kwa sababu sisi hapa kaja mtu ambaye kwenye soka la Afrika kalitawala anaitwa Al Ahly, mara zote kaacha pointi. Alokuja Mwarabu akaondoka na pointi ni huyu Raja. Kwa hiyo ina maana hata Wydad anavyokuja hapa anajua kabisa kwamba mimi naenda sehemu kucheza ambako uwanja mgumu. Uwanja mgumu kweli kweli. Huu uwanja bwana huu, mimi nilikuwa na shauri tu, hata hawa kuna watu ambao wanachezeaga uwanja ndo wanaharibu. Unajua uwanja unapoitwa machinjioni ni machinjioni kweli kweli. Kuna mtu anakuja hapa anachukua point anaondoka kwa sababu ya ndugu zetu wanaotumia. Lakini huu uwanja tulikuwa tunawashauri mechi zao siwaende, hata kama walivyofanya na Pyramid, si walipeleka nani CCM Kirundi, au wameona kule waisha nani wanaong'ang'ania hapa hapa. Kwa hiyo
Na.